Hujambo na karibu ndugu mtazamaji, popote pale ulipo, ni matumaini yangu ya kwamba siku yako imekwenda vyema kabisa. Karibu kwa YouTube channel yangu kwa mara nyingine tena. Niite Zainabu, na kama hii ndo mara yako ya kwanza kuitembelea, naomba ukabofya maandishi ambayo yameandikwa subscribe chini ya hii video, ukasubscribe, ukabofya kengele, ndiposa nitakapokuwa nikitoa video zingine, bila shaka utakuwa wa kwanza kupata zile taarifa kemkem ambazo nitakuwa nikikuletea mara kwa mara. Na kama bado ya sita sita yotembelea YouTube channel yangu, haujawahi fanya maamuzi, naomba leo ukasubscribe ndugu mtazamaji, ndiposa utakuwa wa kwanza. Je, leo nimekuandalia lipi? Kaa kitako, usiende mbali, ungana nami mpaka mwisho wa video, kitaeleweka. Leo ndugu mtazamaji, nimekuandalia mada ambayo nina hakika ya kwamba utatabasamu, utafurahia, utacheka, utashangaa, yatakusaidia na mwisho utajiuliza maswali mengi ambayo nina hakika ya kwamba kwa wakati kama huu hautapata majibu yake, lakini ipo siku utapata majibu yake. Ipo siri ambayo niligundua juzi na nikaona leo nikuiletee, ndiposa nawe ukaitambue hiyo siri. Naomba nikuulize swali moja. Unapoliona gari limeegeshwa mahali, ni taswira gani ambayo inayojijenga katika akili yako? Nina hakika ya kwamba ile taswira ambayo inayojijenga katika akili yako ni kwamba gari lasubiri mizigo, gari lina abiria ndani, gari baada ya dakika chache litang'oa nanga. Ila tu hii taswira ilikosa maana wakati ambapo nilitembelea eneo la Abu Dhabi siku chache ambazo zimepita, nami nikaona siku ya leo nikuletee ndiposa ukaweza kutambua siri moja kabla haujatoka katika hii dunia. Inaitwa Malimwengu. Ndugu mtazamaji, leo utagundua siri moja, itaweza kuwa mara yako ya kwanza ama mara yako ingine ya kuitambua hii siri. Lakini naomba tuende moja kwa moja mpaka mwisho wa video. Usiende mbali, ungana nami, niite Zainabu kwa mara ingine tena. Karibu Malimwengu. Ndo haya wanasema, ukichelewa kufa bila shaka utayaona mengi, na kutembea kwingi ndiko kuona mengi. Karibu sana. Mtazamaji, mazingira ndiyo yaya haya, naomba ukayangalie vizuri. Nina hakika ya kwamba utatabasamu, utashangaa. Ama kwa kweli kutembea kwingi ndiko kuona mengi, na Mungu wetu ni wa ajabu. Angalia mazingira yenyewe, ndiyo yaya haya. Kuna upepo mkali sana, kuna upepo mkali sana, lakini naomba tukavumilie hadi mwisho. Utajifunza kitu kimoja, utatambua siri moja tu peke yake na utashangaa. Inaitwa Malimwengu, kakangu, dadangu. Sehemu yenyewe ndiyo hii. Inakaa vipi? Chini ni udongo, udongo mwingi sana, mpaka nashangaa kunaenda vipi. Naomba ukaniangalie vizuri. Mazingira yenyewe ndiyo yaya haya. Naomba nikakupeleke sehemu ambayo kakangu, dadangu, leo utashtuka, utashangaa, utatabasamu, na utabaki kinywa wazi, kama ambavyo mimi mwenyewe nilijaa taharuki. Mpaka sasa hivi sijapata majibu ya maswali yangu, ila tu siku moja nitayapata. Haya, ndugu mtazamaji, naomba ukaangalie hili gari. Waona nini kakangu, dadangu? Ninaamini ya kwamba waona gari. Gari lenyewe ni refu sana tena zaidi. Tuachane na hili gari dogo, lile ambalo nitakuwa nikizingatia ni hilo gari kubwa ambalo ningependa tuingie ndani tukaweze kutambua siri ya hili gari ni siri ya hili gari ni gani, kakangu, dadangu? Naomba tukalizunguke, naomba tukalizunguke gari letu ambalo yule aliyekitengeneza hiki chombo cha usafiri, bila shaka ipo siku atajibu maswali yetu. Ya kwamba hali ya taswira, hali ya taharuki itajaa kwa akili yako. Ndugu mtazamaji, nina hakika ya kwamba leo utashtuka, utashangaa. Twende kuliangalia vizuri tena zaidi. Ni kama hii sehemu hakuna upepo mkali sana. Utaweza kosa kusikia kile ambacho nakwambia, lakini naomba na samahani, ni hali vile ilivyo.
Angalia kaka, ndugu mtazamaji, ukiliangalia ni gari ambalo kwangu lilikuwa gari ambalo nilikuwa nashinda kuliona kutoka kwa umbali, lakini ikafika siku ambayo nililiona na macho yangu, nikaliguza na nikashangaa sana kwa lile ambalo nililiona ndani. Ndugu mtazamaji, aha, na hakika ya kwamba unaendelea kuliangalia hili gari vizuri tena zaidi. Aha, kabla tuingie ndani, nikuonyeshe yale ambayo yatakushtua, utashangaa, utajiuliza maswali mengi, lakini hata mimi sina majibu. Aliyekitengeneza ndiye atakayekuwa na majibu ya maswali yetu. Nina hakika ya kwamba umelizungumza vizuri tena zaidi, uliangalia kwa umakini wa hali ya juu. Ni gari ambalo ni kubwa sana, refu tena zaidi. Nina hakika ya kwamba ndugu mtazamaji, kufikia papa hapa umeliona gari letu. Haya, naomba tukaingie ndani. Usiende mbali ndugu mtazamaji, kila ambacho utakiona kwa hili gari. Nilishtuka nikashangaa, mpaka sasa naendelea kushtuka. Ama kwa kweli kutembea kwingi kwa hii dunia ndiko kuona mengi, na ukichelewa kufa utayaona mengi. Kama unataka kuona mengi, chelewa kufa. Dadangu, kakangu, tuko eneo ambalo ni UAE, Abu Dhabi, Central Region, sehemu ambayo nilitembelea nikashtuka na nikaona ni heri nami leo nikakupea hii siri. Si kila gari ambalo unaloliona ni gari. Mengine unashangaa ni vipi, lakini inaitwa ubunifu wa binadamu. Haya, bila kupoteza muda wako kakangu, dadangu, naomba tukaingie ndani. Ndugu mtazamaji, tuingie ndani ya hili gari letu. Naendelea kupanda stairs za hili gari letu, gari ambalo lina stairs MAAAALIMWENGU yenyewe. Haha, naomba nikalifungue hili gari letu. Aha, naomba nikalifungue, nikafungue gari letu. Ndilo gari letu. La haula, ndugu mtazamaji, naomba ukaliangalia vizuri tena zaidi. Yaani nje ni gari, ndani ni nyumba. Naomba nikazunguke kidogo, ukaone kutoka mbali. Ndilo hilo mlango unaweza liona kutoka mbali. Gari lenyewe si gari, bali ni nyumba. Mtazamaji, kila kitu iko na bedroom, mpaka choo, latrine, toilet. Haya, ndugu mtazamaji, twende tena moja kwa moja, twende ndani ya hili nyumba nikaweza kukuonyesha kile ambalo lilinishtua, likaniacha kinywa wazi. Picha yenyewe umeiona dadangu. Aha, hapa ni mahali ambapo panaitwa bedroom, na singekuwa na uwezo wa kufungua, lakini ila tu naomba ukaangalie. Ukiangalia vizuri kakangu, dadangu, huku ni chini, huku ni chini. Aha, ukuta umeuona vizuri. Aha, paa umeliona vizuri, ni nyumba halisi, lakini huku nje ni gari. Kakangu, dadangu, hii ni sink. Aha, utaweza ona vizuri tena zaidi. Aha. Alafu ukiangalia kubwa kutoka nje lilikuwa gari letu. Ndio mtazamaji, naomba ukalione vizuri. Gari lenyewe ni chafu sana, huku ndani ni kuchafu, lakini naomba tukavumilie. Naomba ukalitambue, naomba ukatambue moja. Gari mengine ya kushtua. Ndugu mtazamaji, haya tuingie katika sehemu ambayo inaitwa bedroom. Sehemu ambayo inaitwa bedroom. Naomba ukaliangalia kutoka kwa umbali. Kumbuka mtazamaji, kutoka mlango kufunga, nimeufunga. Haya, na laula. Ndugu mtazamaji, leo ni leo, msema kesho bila shaka ndiye mwongo. Haya, ungana nami, usiende mbali ndugu mtazamaji. Nilishtuka, nikashangaa, nikajaa taharuki, na hakuna ambaye amekuwa wa kunijibu maswali yangu.
Kumbuka wakati mwingine unaangalia kitu na unanyamaza, lakini ipo siku nitajua ukweli. Kunaenda vipi lakini? Inaitwa Maalimwengu, inaitwa ubunifu, inaitwa binadamu wa kisasa. Tembea kwingi, kutembea kwingi ndiko kuona kwingi bila shaka. Haya, ndugu mtazamaji, tumetoka wapi? Tumetoka pale nje. Huku ni mahali ambapo panaitwa bedroom, lakini hakuna kitanda. Hakuna kitanda. Hata kama ni nyumba ndani, lakini si nyumba ile yenye utaweza furahia. Nyumba ambayo iko sijui kunaenda vipi. Lakini nadhani ni biashara, nadhani biashara, nadhani ni biashara, mwenye chombo, ni biashara. Si unajua biashara, mwenye biashara anataka nini? Anataka hela. Haya, dadangu, ndugu mtazamaji, umeelewana vizuri. Naomba tukaingie sehemu ambayo inaitwa choo. Samahani ndugu mtazamaji, ni choo ambayo ni choo ambayo ni chafu sana tena zaidi, mpaka unashangaa kunaenda vipi. Ni choo ambayo ni chafu sana, lakini naomba tu, kuna kitu ambacho naomba leo ukitambue siri, siri, siri. Aha. Aha, hiyo ndiyo choo yenyewe. Choo yenyewe ni chafu sana mpaka unashangaa, kwani ni binadamu yatumia ama ni nani? Kunaenda vipi? Choo yenyewe ndiyo hiyo dadangu, kakangu. Choo yenyewe ni chafu sana, hata sitaki kufungua ndani, utashtuka. Na samahani kwa kuonyesha hili, kwa sababu kuna siri ambayo nataka uitambue ya kwamba si kila gari ni gari. Ingia ndani uone maajabu ya Musa. Aha. Ndo hicho. Haya, tutoke pole pole. Aha, nikafunge mlango, nikafunge mlango. Choo chenyewe ni chafu sana. Twende wapi ndugu mtazamaji? Twende wapi? Twende mahali ambapo panaitwa kitchen. Mahali ambapo panaitwa kitchen, ndugu mtazamaji. Yani ni gari lakini la haula, ndo kitchen yenyewe ndugu mtazamaji. Tumetoka huku, tumetoka huku. Ndo kitchen yenyewe ndugu mtazamaji. Naomba ukaangalie vizuri tena zaidi. Kitchen yenyewe inakaa chafu sana, lakini naomba tukavumiliane. Ila tunaomba ukalitambue hili ya kwamba si kila gari ni gari. Ingia ndani ukaona maajabu ya Musa. Nilishtuka, nikadua, nikaona heri nami nikuonyeshe siku ya leo. Ndo kitchen yenyewe ni chafu sana, chafu sana ndugu mtazamaji, lakini ni kitchen. Ukiangalia hii ni fridge. Aha, ukiangalia huku utaweza ona vyombo, utaweza ona aha, mpaka waona mpaka kila kitu, kila kitu ndugu mtazamaji. Ndo kitchen, kitchen yenyewe ndiyo hii. Nadhani umeona kila kitu. Hii nyumba yetu iko na bedrooms mbili. Ya kwanza singeweza kuifungua, lakini ni bedroom, haina kitanda, haina kitanda. Ndugu mtazamaji, ndo kitchen yetu. Ni chafu sana kupindukia, lakini ni kuvumilia. Hiyo ndo hali ya kazi. Utafanya lipi? Tulikuja kutafuta, lazima tukavumilie. Ila tu huku ni matembezi tu, ni ziara zangu, nikaona nami nikuonyeshe na si pahali pa kazi. Ndugu mtazamaji, naomba nikafungue mlango. Huu ndo mlango wa gari letu. Sijui niite gari ama nyumba. Huu ndo mlango. Ndugu mtazamaji, naomba nikafungue hivi ukaona huku nje. Ndugu mtazamaji, ama kwa kweli ni gari? Ni gari ama ni nini? Ni gari ama ni nini? Sehemu yenyewe ni chafu sana ile kupindukia. Ndugu mtazamaji, una mlango wa kitchen. Angalia vizuri tena zaidi, ni kuchafu sana. Samahani ndugu mtazamaji, lakini nina hakika ya kwamba leo utatambua siri ambayo hata utashangaa, utashtuka, utawachwa kinywa wazi. Nina hakika ya kwamba ndugu mtazamaji unajiuliza maswali mengi ambayo yanakosa wajibu yake, ila naamini ya kwamba yule ambaye aliyekitengeneza hiki chombo cha usafiri ambacho kwa wakati mwingine ni chombo cha makazi, hata yeye ndiye atakayekuwa na jibu la maswali yetu. Utajiuliza maswali mengi. Nilikupeleka kwa choo, naomba tena nikakupeleke kwa mara nyingine tafadhali. Ukiangalia, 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 ukiangalia hii choo yetu, ndugu mtazamaji, utajiuliza maswali mengi. Hiki ni choo, hii ni choo. Je, kinyesi chaenda wapi? Makojo yanaenda wapi? Hilo ndilo swali ambalo nilijiuliza hata mimi mpaka sasa hivi sijui yanaenda wapi. Lakini ukweli ni kwamba choo kinatumika hata kama ni kichafu, ni ila tu ni kama hakukuwa na nini. Kumbuka, ninaamini ya kwamba hii ni biashara. Labda Kimekaa sana bila kutumika, lakini kusema ukweli, kiko hapa, na huu wakati ambapo tuko hapa tulitembea kikazi, bado tukitumia, hata kama ni chafu, bado tukitumia, ni ila tu tuko wengi. Kumbuka mkiwa wengi usafi na kwa unaelewa. Sasa swali langu la kwanza, kinyesi chaenda wapi? Makojo yaenda wapi? Uchafu waenda wapi? Na hili ni gari. Hayo ni maswali ambayo aliyekitengeneza hiki chombo cha usafiri ambacho ni chombo tena cha makazi atatueleza. Inaitwa MAAALIMWENGU, inaitwa binadamu wa kisasa ambao ni binadamu ambao wana ubunifu wa hali ya juu. Tutoke huku, maswali mengi kaka dada, aliyekitengeneza ndiye atakayekuwa na majibu yetu, na hayuko sasa hivi, hata simjui mimi. Nilishtuka mpaka sasa hii nikashtuka. Sijaiona kitu kama hiki, eti nje ni gari, unaona ni gari, kumbe ndani ni vituko. Eti ndani nyumba, nje ni gari. Yaani mtaweza keti tu hivi mpelekwe kwingine. La haula. Haya, ndugu mtazamaji, naomba tukatoke nje. Tumeangalia nyumba yetu ambayo haikuwa na kitanda, lakini ni hali ya kazi tu, tunavumilia, ipo siku. Aha, naomba kalione ni gari. Aha, gari. Aha, imetoka kidogo. Aha. Ndo gari letu ndugu mtazamaji, nataka kutoka. Huu ndo mlango, huu ndo mlango wa kitchen. Naomba ukauangalie vizuri tena zaidi ndugu mtazamaji. Ndo huu mlango wa kitchen. Ndo huo, sehemu yenyewe ni chafu sana kupindukia. Kuna upepo mkali sana unavuma. Naomba tukavumiliane mpaka mwisho. Tuko karibu kufika mwisho wa video yetu kakangu, dadangu, ndugu mtazamaji, ni gari, ni gari. Sijui kama utakosa kuelewa ama kuamini. Ni gari, ni gari lenyewe, ni gari lenyewe. Naomba nikasonge mbali ukaweze kuliona vizuri, usije ukashuku. Ni gari, ni gari ndugu mtazamaji kutoka nje, lakini ukiingia ndani ni vituko, ni makazi ya binadamu. Binadamu wenyewe ambao wanatumia hiki, hiyo nyumba nashangaa ni binadamu ama ni ng'ombe, kwa sababu nyumba yenyewe ni chafu sana mpaka unashangaa kwani kuna vipi, na ni biashara, na nina hakika ya kwamba aliye mwenye hili gari, hii ni biashara. Naamini ya kwamba ni biashara, lakini nashindwa kuelewa. Je, naamini ya kwamba ndugu mtazamaji leo umejifunza kitu ambacho kama haukuwa unakiona. Mazingira yenyewe ndiyo haya kakangu, dadangu, ndugu mtazamaji. Mazingira yenyewe ndiyo haya. Hapa kuna wanyama wengi sana, lakini singeweza kufika huku, lakini ipo siku nitakuletea taarifa zingine. Tuna wanyama ambao wanaitwa camel, sijui wanaitwa vipi katika lugha ya Kiswahili. Wako mbali kiasi, lakini ipo siku. Hali yenyewe ndiyo hii. Aha, mazingira yenyewe ni ya kushangaza ndugu mtazamaji. Chini yake ni udongo, udongo mwingi sana. Ya kwamba huu udongo ungekuwa na maana. Hey. Ndugu mtazamaji, asante sana, asante sana. Je, umetambua siri? Ninaamini ya kwamba uko na maswali mengi, umetabasamu, umeshangaa, kwani kunaenda vipi? Hata mimi nilishangaa, nikaona ni heri nikuletee hii habari. Asante kwa kuchukua muda wako kuzunguka nami kwa gari letu ambalo lilikuwa, yani mbali na kuwa gari, ni makazi ya binadamu. Shukrani kwa kutembelea YouTube channel yangu, na kama uko na wazo, uko na shauri, uko na swali, usisite kucomment kwa comment section. Nitakapo baada ya hii video nitaangalia na nitakujibu. Nimeshukuru sana tena zaidi, na nikiamini ya kwamba umesubscribe. Tupatane kwa video ingine ambayo utajifunza siri ingine. Hey, inaitwa nchi za Kiarabu. UAE, Abu Dhabi, Central Region.